Kabisa kwenye jamii ni msimu kama huu uliopita. Ndio ulikuwa wakati ambao tunashika mbuzi wa watu, kuku na kusababisha zahama kubwa kwenye jamii. Na serikali kazi yake kubwa ni kuleta utulivu, amani na furaha kwa wananchi. Katika wakati ambako jamii zetu zina amani na utulivu ni sasa. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mtendaji, unafika kwenye kijiji, kuku wa mchango ndio kuku ambao wakati mwingine unakaribishwa chakula. Lakini wakati ule ilikuwa tunakimbiwa na wananchi wenyewe unawakuta kwenye shughuli zile wakiamka alfajiri mapema na wakikaa siku nzima kwa sababu tu ya furaha ya yale ambayo Mheshimiwa Rais umetusimamia na kuyafanya. Sisi kama wakuu wa mikoa tunakuahidi kwa viapo vyetu, kwa wajibu wetu, kwa mwongozo wako, na tumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri kwa kazi kubwa ambayo wamefanya wakati wote tumekuwa nao katika kuhakikisha maelekezo haya yanafanikiwa. Na Chama cha Mapinduzi katika wakati ambao tumekuwa karibu zaidi ni wakati huu. Mheshimiwa Rais, uwazi ambao umetuelekeza ndio umepelekea hilo, kwa sababu kwenye uwazi hakuna mtu anayemtilia shaka mwenzake. Chama kimehusika. Kwa mfano kwenye mkoa wa Arusha ambako niko, mikataba yote ya RUWASA imesainiwa wazi kabisa. Mikataba yote ya TARURA inasainiwa wazi na viongozi wa chama wote wakishiriki kuanzia ngazi za wilaya siku ya kusaini mikataba. Mikataba hii ya ujenzi inasainiwa wazi. Kwa hiyo wakati mwingine sisi sijui kwa uelewa mdogo tunaposikia watu wanauliza maswali vitu ambavyo viko hadharani kwa wanaofaidika, kidogo inatutia shaka, lakini kwa mwongozo wako mimi najua wakuu wa mikoa wangepewa ruhusa kila mtu kusema hapa, tunaguswa sana na mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais yanafanyika. Mkoa wa Arusha kwa mfano tumejenga madarasa 513 yamekamilika yakiwa na meza na viti na madawati kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu. Najua kuna watu wana madarasa mengi wamefanya kazi kubwa na mafanikio ni makubwa. Ukienda kwenye vituo vya afya, fedha za tozo vitano, maeneo ambayo Mheshimiwa Rais, mtu yoyote ambaye ana wasiwasi na matumizi ya fedha hizi angekuja hata Arusha tu, tumpeleke Olosokwan huko mpakani na Kenya, akaone kituo cha afya ambacho unaweza kukipata sehemu yoyote duniani na bado kikaonekana ni kituo bora cha afya. Najua ukienda Uvinza, ukienda Nkasi, ukaenda Tandahimba, ukaenda kokote kule nchini, kuna mambo makubwa Mheshimiwa Rais yamefanyika. Bado ajira ambazo zimefanyika, ujenzi huu umechangamsha miji yetu kwa sababu watu wamepata mapato. Lakini sio hilo tu, jukumu la kwanza la msingi la serikali ni ulinzi na usalama. Usalama huu tunauona ni kwa sababu watu wana kipato, wanakidhi mahitaji ya msingi ya maisha yao kwa fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais umeitoa. Lakini vile vile kuna jambo limesemwa la uhaba wa vifaa. Mimi naamini Mheshimiwa Rais, hii ni fursa sasa ya uwekezaji, na ni serikali yako ambayo ndio imetengeneza fursa hii, kwa sababu tumeona sasa mahitaji ya mabati, simenti kutokana na ufadhili huu ambao serikali yako imeifanya. Lakini niseme tu kwamba mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa, maisha yanazidi kuboreka na usalama unazidi kuwa mkubwa. Na haya ndio ambayo yamesemwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, haya ndio yamesemwa kwenye mpango wa maendeleo tulionao na mipango yote tulionayo. Mheshimiwa Rais, sisi kama wakuu wa mikoa kwa niaba ya wenzetu tulioko kule mikoani na wilayani tunakuunga mkono sana Mheshimiwa Rais.
Na sisi tunasema muda si mrefu jamii nzima itakuelewa vizuri zaidi. Sisi tunakuomba uendelee kuwa imara. Na Waswahili, sijui mimi natoka Usukumani, lakini wanasema mti unaopopolewa mara nyingi ni ule wenye matunda. Ukimkuta mtu anapopoa mti wa mwiba, ujue kichwa kidogo kina walakini. Kwa hiyo sisi tuseme, sisi tuko nyuma yako na sisi tunakuahidi kwa mipango yote hii inayotajwa hapa, wakuu wa mikoa na nafikiri wataafiki wenzangu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu zote zilizoko kule, tuna matumaini makubwa na sisi tutawajibika kwa yale ambayo mnatuelekeza wakuu wetu kwa faida ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa fursa hii. Kwa niaba ya wakuu wa mikoa na wenzetu tulioko mikoani, tunakutakia kila laheri, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili nchi yetu iweze kwenda mbali zaidi kwa maono ulionayo. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana mkuu wa mkoa wa Arusha, mwenyekiti wa wakuu wa mikoa kwa salamu hizo za wakuu wa mikoa waliopo katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa tunao wenyeviti wa CCM wa mikoa takribani yote. Kwa niaba ya wenyeviti hawa, ni kuombe Mheshimiwa Rais uridhie nimkaribishe mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora, Mzee Mwakasubi, ili aweze kutoa salamu fupi kwa niaba ya wenyeviti wenzake.